Rais wa muda wa Venezuela Delcy Rodriguez amethibitisha kwamba alizungumza na viongozi wa Brazil, Colombia na Hispania kuhusu kile alichokiita shambulio kali, kinyume cha sheria na kinyume cha halali kilichofanywa na Marekani. Akizungumza katika tukio la umma mjini Caracas Ijumaa, Rodriguez alisema kwamba alitoa maelezo ya kina kuhusu mashambulio ya kijeshi yaliyolenga ardhi ya Venezuela yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 100 wakiwemo raia na wanajeshi. Alibainisha kwamba hatua hizo ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa, ikiwemo kukiuka kinga ya kibinafsi ya rais wa Venezuela Nicolas Maduro na mkewe Cilia Flores. Rodriguez alieleza pia kwamba serikali za Marekani na Venezuela zinachunguza uwezekano wa kufungua tena ubalozi ili kudai malalamiko ya Venezuela kutokana na uingiliaji wa kijeshi na kuongeza kwamba jibu la Venezuela litakuwa kupitia diplomasia. Serikali ya Brazil, Colombia na Hispania zilikosoa pamoja shambulio la kijeshi la Marekani. Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez alisema nchi yake inaunga mkono mpito wa amani nchini Venezuela na alimweleza ujumbe huo Rodriguez. Kwa upande wake, Rais wa Colombia Gustavo Petro aliwahimiza Venezuela na Colombia kufanya kazi pamoja kupambana na usafirishaji wa dawa za kulevya. Wakati huo huo, Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva alithibitisha mazungumzo yake na Rodriguez na kusema kwamba hatua za Marekani zimevuka mstari usiokubalika. Shambulio la kijeshi la Marekani lililofanyika tarehe 3 Januari ambalo lilipelekea kukamatwa kwa Maduro na Flores na kuwapeleka New York limeacha hasira kubwa kimataifa na limekuwa kitovu cha mjadala kuhusu uhalali wa hatua za kijeshi na heshima ya ushawishi wa kimataifa. Venezuela inaonyesha dhamira yake ya kutumia diplomasia na mashauriano ya kimataifa katika kupigania maslahi ya raia wake, huku viongozi wa kigeni wakisisitiza msaada wa mpito wa amani na ushirikiano wa kikanda. Rais wa mpito wa Venezuela Delcy Rodriguez, baada ya kuzungumza na viongozi hao Brazil, Colombia pamoja na Hispania, ameeleza uchungu wake dhidi ya mashambulizi ya Marekani akisema kwamba Marekani imekiuka sheria za kimataifa na akilaani vikali mashambulizi hayo, lakini pia amezungumzia suala la kufungua upya ubalozi nchini humo ili kuweza kupeleka malalamiko na kusema kwamba matatizo hayo yatashughulikiwa kidiplomasia bali si kwa nguvu kama ambavyo aliahidi hapo awali kwamba atailinda Venezuela kwa namna yoyote ile. Basi mtazamaji wetu, kwa taarifa zaidi jiunge nasi siku zote hapa hapa kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.